Unajua mwanzo wakati nazungumza nikasema kwamba changamoto ya Simba ni management, kwa maana ya viongozi. Sio kwamba Robertinho hana makosa. Makosa anaweza kawa nayo. Katika yale matatizo yetu 100, Robertinho ni sehemu ndogo sana ya matatizo. Cha kwanza tukubaliane. Wakati viongozi wanatafuta mwalimu wa kuja kuwa kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba, walimuona Robertinho akiwa na Vipers ya Uganda. Mtazame kwanza, kazi ya kwanza ya kiongozi ni kufahamu Robertinho ni kocha wa aina gani. Ni muumini wa direct football, soka la kasi, muumini wa vijana kama ambavyo Vipers walikuwa na msingi ya soka la vijana na wachezaji wengi walikuwa vijana kwenye timu yake. Age set kwa maana ya wastani wa umri wa Vipers ulikuwa unafahamika, wachezaji wengi walikuwa wadogo. Ndio mpira ambao coach anautaka. Unatazama kikosi chako cha Simba, unatazama na falsafa ya mwalimu. Je, mnaendana? Kwa sababu it's a matter of philosophy, falsafa ya mwalimu. Mwalimu yoyote duniani sifa yake ya kwanza ni kuamini kwenye falsafa yake. Ndio maana Mikel Arteta alikuwa anakosea ndani ya Arsenal, lakini akashikilia kile ambacho anakiamini kwamba mpira tutaanza pale golikipa atacheza, tutacheza kutokea chini, build up. Wakati Manchester City wanamtaka Pep Guardiola, walianza kutekeleza vitu ambavyo Pep anavitaka. Wakagundua ni muumini wa soka la tic-tac, soka la pasi, ndo muumini wa hivyo. Wakaanza kumleta Ferran Soriano na Txiki Begiristain miaka miwili kabla ya Pep Guardiola kwenda Manchester City, waswaiba wake ambao wakaenda kutengeneza mifumo sahihi ili Pep akija asistruggle kuitengeneza ile timu. Pep yule pale amebeba UEFA, Premier League anabeba kila siku, day in day out. Sababu gani? Kwa sababu kwanza lazima ufanye homework ya kujua ni kocha wa aina gani. Ndio maana nikasema tatizo la Simba ni viongozi. Lazima ufanye analysis ya mwalimu kumjua ni wa aina gani. Kwa Robertinho hawezi kubadili kile ambacho anakiamini. Falsafa ni imani aliyojifunza darasani kwa sababu ya timu. Na ndio maana unamwona habadili kikosi kwa muda mrefu. Afanye rotation kwa sababu labda kwenye training anaona hawa ambao wanafanya vizuri ndio ambao wana fit kwenye falsafa yake. Kocha wa Yanga Miguel Gamondi aliposti akasema, you play as you train, kwamba unachokifanya mazoezini ndio ambacho unaweza kwenda kukifanya uwanjani. Ndio kitu ambacho mwalimu anakifanya. Unbeaten 20 na ngapi amezipata. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku kinachodaiwa kwenye Simba ni quality ya watu ama aina ya wachezaji ambao mwalimu anawataka. Anaweza akaja kocha mwingine akafaulu na kikosi kwa sababu ya falsafa yake. Anaweza akaja mwingine akafeli pia kwa sababu ya falsafa. Kupe mfano mwepesi, wakati Profesa Nabi anaondoka ndani ya Yanga, Yanga walifanya analysis nzuri ya kuona kocha gani anafaa. Amekuja Miguel Gamondi, amebadili vitu vichache sana, hata first 11 ameibadili sehemu ndogo sana, simply kwa sababu a perfect coach wanajua, je, atakuja kuendeleza hiki ambacho sisi tumekitengeneza. Kwa hiyo mwisho siku it's all about philosophy. Viongozi wana sehemu kubwa ya kulaumiwa kabla ya kumlaumu coach Robertinho. Analysis nzuri, due diligence ya biashara ili ujue mnaendana vipi. Lakini mwisho wa siku lazima pia tujihoji, tuulizane swali. Tangu kiungo mkabaji awe Gerson Fraga na Tadeo Lwanga, Simba na kiungo gani mkabaji? Homework ya kwanza. Homework ya pili, Mohamed Hussein top top player katika kiwango bora sana, lakini mnataka Robertinho arotate kikosi. Nimtoe Mohamed Hussein, anacheza nani eneo la beki wa kushoto? Utasikia story hapa Israel. No, no, no. Israel ni right back. Anaweza akacheza je kwenye efficiency ya Mohamed katika eneo la beki ya kushoto? Umeelewa vizuri? Ukisema kwenye eneo la mwisho pia kuna vitu ambavyo havipo sawa, kwa sababu falsafa ya huyu mwalimu ni kwamba watu wana press kuanzia mstari wa kwanza wa mpinzani, na ndio maana Kibu day in day out, kwa sababu anaamini kwenye energy. Je, una watu wenye energy anaowataka? Je, una age set sahihi ya mwalimu anayoitaka? Kwa hiyo kwangu mimi hata mkimfukuza coach Robertinho hajafeli. Waliofeli ni viongozi, kwa sababu wamekupa ngao, unbeaten mechi nyingi, amepoteza mechi yake ya kwanza dhidi ya Yanga kwa sababu ya quality. Numbers don't lie. Kwa hiyo lazima viongozi wao wajitafakari, na sehemu nyingi duniani viongozi wana tabia ya kujiuzuru akiona kwamba vitu haviendi. Perez alisema Alikuwa amefukuza makocha, akafukuza akina Fabio Capello wale, baadaye akaona kwamba mimi mwenyewe pia natakiwa niondoke kwa sababu sijafulfill kile ambacho nakitaka. Misimu miwili unaelekea msimu wa tatu, timu ina struggle. You don't step down. Kila siku wanaondoka makocha. Aussems alivyoondoka tunakumbuka alivyosema. Alivyoondoka yule nani tunakumbuka alivyosema. Anaondoka Nelson Okwa tunakumbuka alivyosema. So kuna wakati pia lazima management ijitafakari. It's not about coaches all the time. Kuna haki na wajibu. Kabla mtu hajatimiza wajibu wake kuna haki yake. Na kabla hujatimiza haki yako kuna wajibu unatakiwa ufanye. So good for the team. So kwa ajili ya kubishana ama kutafuta umaarufu, no. Hii timu ni ya wote, so timu ya mtu mmoja, na kila mtu ana haki ya kutoa maoni kwa kadri ambavyo yeye anaona ni sahihi, kwa sababu hii sio timu ya mtu. That's it.